Haya mtazamaji, basi kutoka maeneo hayo ya huko Bungoma tufululize hadi maeneo ya pwani ya Kenya, ni kule maeneo ya Mombasa. Serikali ya kaunti hiyo sasa imetangaza hali ya tahadhari kufuatia mvua kubwa inayotarajiwa kunya kuanzia wiki hii. Wataalamu wa hali ya hewa wakitabiri mvua ya hadi milimita 150, kiwango ambacho kinaweza kusababisha mafuriko. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, kaunti hiyo imechukua tahadhari kuzuia maafa na maradhi kipindi cha mvua hiyo.
Shughuli zote za ujenzi zimesitishwa kwa muda wa siku 3 kuanzia kesho Ijumaa hadi Jumapili, huku uchimbaji wowote ukipigwa marufuku.
Timu zetu za county wako tayari na mambo ya pumping katika sehemu ambazo kwamba hususan sehemu zile za hiyo barabara inapotoka, kwa sababu barabara inatengeza pamoja na drainage na haijamalizika. Kwa hivyo kwa vile haijamalizika, ile ambayo kwamba inatumika sasa hivi ni zile zinaitwa vertical drain, zile drain za kuchimba chini.
Timu za dharura pia ziko tayari hasa katika maeneo hatarishi kama Kisauni, Jomvu na Nyali, huku maboti kadhaa na ambulansi zikiwa tayari kwa uokoaji. Sekta ya afya pia imejipanga. Wahudumu zaidi ya 60 wamefunzwa kukabiliana na dharura, huku hatua za kuhakikisha maji safi zikichukuliwa.
Kuna watu wote wamejenga katika sehemu ambayo kwamba ni maji yanapita, lile la kufanywa lazima liweze kufanywa katika sehemu hiyo, na inspectorate pamoja na the legal teams watakuwa tayari. Ni bora tu tuseme kwa umeangushwa ukuta kuliko tuwe tumeangusha majumba ama tumeokota miili.
And we want to assure the people of Mombasa and everybody else that proper arrangements have been done in case the rains are going to be extremely higher than we expected.
Serikali pia imeimarisha ushirikiano na Kenya Red Cross huku ikiahidi kutumia teknolojia ya kamera za kupaa angani na hata helikopta kufuatilia hali ilivyo. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.